Ushindie hivyo hewa, ukue kama pikipiki. Ukiweka pressure ikijaa unashinda hivyo. Wewe na pikipiki ni the same. Hata pikipiki inafika mahali inatoboka, unapeleka kwa fundi, anakukula 100 kuunga hiyo panja ni 100. Kwa hivyo kumaanisha Ruto amekuweka ile maisha, hata uwezi vaa pandi. Pandi ya 50 bob hapa Nairobi, hiyo ni cheap. Huwezi vaa. Utavaa pandi mtoto alale njaa. Tuseme shule za Nairobi hapa hakuna ati ni private shule, hii ni ya private, ati hii ni ya serikali. Shule ya Nairobi iko na school fees ni kama kwa ya private. Mara mtihani 500, mara sijui nini na hii vitu ya CBC. Sa kidogo mtoto ametuma mayai nyumbani, mayai moja ni mbao na Ruto ndiye ana supply. Mtoto uko na watoto watatu, wametuma mayai tatu, hiyo ni 60 bob. Umepeana kwa mwalimu. Siku hizi walimu wamefungua hata vibanda za mayai, wengine wamefungua kioski ya nyanya. Jua anatuma mtoto nyumbani. Saa hii walimu hata hawapigi shopping kwa shule. Kwa sababu gani? Ruto ako kwa government. Kwa hivyo unapopiga hesabu, uliona juzi kwenda Migori walisema ni 7000 mafuta. Saa hii lazima uweke 14,000 ndio uende Migori. Niambie, huyu mtu anakuja anakuambia ukiona mafuta imepanda, chimba kisima yako. Na wewe Raila pia tengeneza nchi yetu ya Kenya, twende huko, iwe tit for tat. Hakuna mambo ya biashara kila wakati watu kutuchekelea, kutuchekelea, kutuchekelea. Saa hii watu wa Mount Kenya wakina Ndindi Nyoro, ile historia walikuwa nayo Mount Kenya ati Raila, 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 Raila. Saa hii wamesema wamegeuza. Sasa ni topic ni dunia mzima. Mafuta imepanda dunia mzima. Dunia mzima. Nataka niambie Moses Kuria, wewe unachezwa kwa sababu gani? Juzi Gachagua amesema anaenda kutafukia, yani wewe na mimi nataka niambie Waluhya wa Kisii, ninaamini kila kabila inalima majani chai hii Kenya. Gachagua anasema anaenda kutafutia watu wa Mount Kenya soko ya majani chai. Gachagua huyo ni deputy president, anasema anaenda kutafutia watu wa Mount Kenya soko ya majani chai. Mount Kenya peke yake. Mluhya analima majani chai, Mkisii analima majani chai, Mkamba analima majani chai, hata Oria analima majani chai. Je, hizi kaunti zingine Kakamega, Kisii, Ukambani, nani atawatafutia soko ya majani chai? Ukitaka kujua serikali ya Kenya Kwanza ama hii uongozi ya kabila mbili, Kikuyu Kalenjin, Kikuyu Kalenjin iko na ukabila. Chukua ile kilo inalipwa hapa Mount Kenya ya majani na ile inalipwa Western haifanani. Bei ya Kisii ya majani chai na bei ya Mount Kenya ya majani chai haifanani. Kwa sababu gani? Uongozi imekuwa ya Mkikuyu na Mkale, Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale, na sisi tumechoka. Hii Kenya si ya kabila mbili. Hiyo sasa ndio itakuja kuwa ukabila iwezi isha. Mkitaka ukabila iishe hii Kenya, muachie uongozi kabila ingine iongoze. Hii vitu ingekuwa ya kwamba Mluhya ameongoza, Mkale akaongoza, Mkamba akaongoza, Mnandi akaongoza, Mkikuyu pia akakuwa hapo, tungekuwa tunasema hata vitu zikipanda, Mluhya ameshaikuwa president akajaribu ikamshinda, Mjaluo akawa hapo akatoka. Lakini inji iwezi kuwa inji iko na watu kabila 42 ati kabila mbili ndio zinaongoza. Ati hii kabila mbili, mmoja anakuwa president, mmoja anakuwa deputy. Hata nchi zingine zinaangalia zinaona kweli wa Kenya kweli sisi ni wajinga, ati tukiongea tunakuja kushikwa. Hiyo ni ukweli tumetoa, tunakuja kushikwa. Tangu Kenya ipate democracy, uhuru, saa hii tunaelekea miaka 70. 70 years. 70 years. Kenyatta alipoingia, na mimi nataka nishukuru Wajaluo.
Wanasema ya kwamba Jaramogi Oginga ni mjinga, alitupa uongozi. Jaramogi Oginga alikuwa na heshima. Huwezi kula nyama, hata mimi kwangu. Mimi siwezi kula saa zile mtoto wangu ako seli. Hiyo chakula haitaingia. Hata mama yako akiwa mgonjwa, hata bibi yako akiwa mgonjwa, bibi yako ni mgonjwa. Yule unajifunika na yeye blanketi moja, mumezaa na yeye watoto, ni mgonjwa. Alafu wewe unaenda kwa soko unanunua nyama, unanunua kitunguu, unanunua nyanya, unakaranga, unakula ukicheka, na bibi yako ako kwa ward ICU. Hiyo chakula yezi, labda ukuwe mwendazimu. Hiyo kitu Jaramogi Oginga alifanya ni kitu ya historia katika nchi yetu ya Kenya, na hakuna mtu anaweza fanya mahali imefika. Jaramogi Oginga, Kenyatta alikuwa ndani akasema mimi siwezi pewa uongozi na mwenzangu hako kwa seli Kapenguria, lazima aachiliwe. Hakujua Kenyatta atakuja kumgeuka. Yeye hakujua. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu Kenyatta na yeye walikuwa marafiki na walikuwa msituni moja. Yeye akafanya heshima. Lakini hiyo heshima ndio Wakikuyu wamechukua, wametake advantage. Hata Ndindi Nyoro mwenye amezaliwa juzi, mwenye Raila amezaliwa mama yake akiwa anakatiana huko kwa msituni. Ati hata Ndindi Nyoro anakuja kuambia watu ati baba ya huyu mtu aliacha uongozi, kuleta leakage, vita. Baba ya Raila Odinga alikuwa muungwana, akapatiana uongozi, Kenyatta akamgeuka akaenda for 15 years, miaka 15 akaongoza. Moi akaingia bila kura. Moi akaenda 24 years akamaliza. Tukaenda election ya 2002. Raila Odinga yeye kwa sababu ni mjinga, watu wa Mount Kenya wanaonanga ni mjinga, akasema Kibaki tosha. Kibaki akawa president tamu moja, wakasimama na Raila Odinga. Kibaki akamuibia, watu wakapigana, Kibaki akaongoza. Raila Odinga akapewa prime minister. Hiyo serikali ikawa mzuri, chumvi haikuwahi panda, haikuwahi panda, hiyo maisha ikawa mzuri kabisa. Ikatoka hivyo, Raila akasimama na Uhuru 2013, mkamuibia, Raila akawacha. 2017 Uhuru akasimama, Raila Odinga akawin election. Maraga akasema tuende tuwapie election fresh, kwa sababu huyu mjinga Chebukati alikuwa kwa ofisi. Raila Odinga akasema hawezi enda mechi na yule referee ambaye amefanya blunder, akajiuzulu akatoka. Uhuru akabishana, Uhuru na Kenyatta, Uhuru akaingia, wakafanya handshake. 2022 Raila akasimama akawin election, Ruto akaiba, ameingia kwa ofisi. Bado tu mnataka Raila Odinga akuwe muungwana kwa sababu mnasemanga hii mambo ya handshake, handshake, handshake. Mnataka pia Raila Odinga afanye na Ruto handshake. Bado Ruto mmoja mwenye alikuwa na timu moja. Ukitaka kujua Ruto ni mjinga na naongea ile kitu ajui. Ati Ruto pia yeye anasimama kwa media anasema Raila Odinga 2007 alifanya furugu. Ruto, nani alichoma watoto kwa kanisa? Eh? Nani alichoma watoto kwa kanisa? Eh? Eh? Hakuna jibu. Eh? Eh? Ni nani? Eh? Hiyo ni swali na nani alichoma watoto Kiambaa? Eh? Eh? Nani alienda ICC? Eh? Mtu ambaye hajaua watu anaweza enda ICC? Eh? Nani alinyonga mashahidi? Eh? Eh? Hakuna swali hapo. Ama mnaona ni nini? Ama niwajibie? Eh? Nani alikuwa Dio Molo akaua watu? Eh? Ni nani? Ni Raila. Eh? Mnasemanga Raila anapenda damu. Nani alikuwa Dio Molo? Eh? Ni nani?
Napatiana option mbili, Raila Odinga na Gachagua. Hao watu wawili nani alikuwa Dio Molo? Eh? Mimi najua hapa hamwezi jibu, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Nani alikuwa anataka kupiga Uhuru Kenyatta kofi? Eh? Ati niliangalia nikataka kumpiga kofi, alikuwa nani? Eh? Ulikuwa unampiga kofi juu ya nini? Ya uongozi. Kwa sababu Raila alishinda. So mkikuja kwa media mtuambie ati Raila Odinga anapenda furugu. Raila Odinga ni mtu mpenda amani. Mungu anijalie siku ingine, kwa sababu niko nakimbizana na mambo ya masomo. Mungu anijalie nikuwe na degree, nisimame president. Hata kama nitakuwa namba 4 kwa wale watasimama, nitaongoza. I swear before God. Hata nikuwe namba 4 nitaongoza, kwa sababu uongozi ya Kenya si ati upewe na IEBC, si ati upewe na wananchi. Ni wewe uende uhongane kwa IEBC na upange goons. Penye Bomas walipanga goons wakapiga Olekina, na goons yangu itakuwa mbaya. Babu Owino akitoka tu president, pap, Okanga ameingia. Hiyo kitakuwa noma, ile kizazi itakuwa mko na shida. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, wale viongozi wako saa hii na wale ambao mnakuja, mnapanda kizazi ambacho hakitaisha, kwa sababu watoto wetu watafuatilia hiyo historia. Haitakuwa tu ati kabila Kenya iko na 70 years tangu tupate kutoka kwa mzungu, ati kabila mbili ndio imetuongoza, Mnandi, Mkikuyu, Mnandi. Kwani mimi nauliza, sisi hatufanyi mapenzi ama hatujui kudinyana? Ama mbegu ya president imewekwa tu Mount Kenya na Rift Valley? Hiyo ndio swali yangu. Ama wanawake wa Mount Kenya wako na matiti nne na wanawake wa Nyanza wako na matiti mbili? Hiyo ndio swali yangu nauliza. Ama wanawake wa Mount Kenya wako na ya gorofa, sisi wanawake wetu hawana ya gorofa? Juu ya gorofa inaonekana inazalisha president, yenye si ya gorofa haizalishi president. Eh? Wanawake wa Mount Kenya mko na ya gorofa, wakina Sabina Chege. Sisi hatuna ya gorofa, hatuna haki ya kuwa president hii Kenya kwa miaka 70. Hatuna haki ya kuwa president 70 years, hatuna haki ya kuwa president. Na election ambayo inakuja, baba akuje na plan B ama plan Z ama plan Z. Election ambayo itakuja hiyo, mpende msipende, mtaua watu wengi. Hiyo naye mkae tayari, kwa sababu nyinyi nia yenu ni kuua. Mimi ndio nitakuwa agent mkubwa wa Azimio Bomas, na mtanitoa Bomas kama mmeniua nikienda kwa jeneza bure. Chebukati mwenye atakuwa kama yatakuwa na nywele ya kipara, nitaweka kipara, nitaweka mimi mwenyewe personally. Mimi wasirudi nyuma. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo iko na watu kabila 43 inaongozwa na kabila mbili. Mbona nyinyi watu wa Mount Kenya mnapenda Kenya, mnapenda amani, mbona huwa hamsemi ya kwamba sisi ambayo sisi ni refugee, sisi ni refugee, sisi ni wakimbizi wa Kisii?